Bwana Mwamba Malila, dakika 90 zimetamatika.
Naam. Naam.
Simba Sports Club wameondoka na alama zote tatu muhimu. Tathmini ya mchezo umeuonaje?
Kwangu mimi naamini kwamba ilikuwa miongoni mwa mechi nzuri ambazo Simba wamepata challenge au changamoto kutoka kwa Ihefu Sports Club, kwa sababu Juma Mwambusi zamani miaka ile akifanya vitu vyake walikuwa wanamuita Ferguson wa Mbeya. Ni miongoni mwa makocha wenye profile kubwa. Kwa faida ya watu wasiomjua, alishawahi kufika nane bora ya ligi kuu mwaka 2002 akiwa na timu yangu nayoshabikia Tuku Stars wa Nyambala Koma Kumwanya Tukolilwe, timu dume sana ya kutoka Mbeya. Lakini 2007 na 8 alishika nafasi ya pili kwenye ligi kuu akiwa na Tanzania Prisons, na 2012 13 alishika nafasi ya tatu. Nyuma yake alikuwa Simba nafasi ya nne na wao ya tatu, ya pili kwa ni Yanga, bingwa alikuwa ni Azam Football Club. So ni kocha mkubwa ambaye anajua namna ya kucheza game kubwa, anajua namna ya kucheza na timu za level yake na timu ambazo ni kubwa zaidi. Game approach aliyokuja nayo, mimi ndo nampongeza nayo. Alijua kabisa kwamba Simba wakicheza kwa Mkapa always wana dominate mpira, kwa maana ya umiliki wa mpira huwa ni kwao. Ni mara chache kuona Simba kwa Mkapa inazidiwa ball possession na mpinzani. Kwa hiyo Mwambusi alikuwa anajua kabisa kwamba tunakwenda kucheza na Giant Club ambayo ina utajiri mkubwa wa wachezaji ambao wana enjoy kucheza mpira, akafunga njia. Amecheza mid block muda mrefu na alikuwa anacheza na wachezaji wanane, wachezaji tisa nyuma ya mpira dhidi ya Simba, na ikawalazimu Simba kujaribu kucheza pasi zao fupi, lakini kwenye eneo ambalo halikuwa na madhara makubwa kwa Ihefu. Na kila walipokuwa wanajaribu kuingia, Leni Kisu, Juma Said Makapu alikuwa yuko vizuri sana, Hassan Mwasapili upande wa kushoto, kulia kule wadada walipambana sana. Lakini tumi Samuel Onditi eneo la kati, Mwalianzi walijaribu ku maintain pressure aliyokuwa nayo Simba. Kwa hiyo Simba wakawa wanajikuta kila wakijaribu kuingia ndani, Ihefu wako wengi. Mara kadhaa tumeona Okra akipiga on target mbili, lakini hazikuwa na nafasi. Tumeona free kick Piri akipiga minazi, hawakuwa na nafasi ya kufungua ile mechi. So ilikuwa ni mechi nzuri ambayo ina namna mbili, kwa maana ya Simba wanajaribu ku possess mpira, kutafuta njia za kupita, Ihefu wanalinda angalau kupata sare ugenini, lakini all in all timu kubwa ni kubwa. Sakho anafungua kwa long range shooting baada ya mpira kuwa switch upande wa kushoto, eneo ambalo sidhani kama watu wengi walikuwa wanajua anaweza akampimia goalkeeper James Tuva. Anafunga goli zuri ambalo linawapa Simba point 3. So mechi nzuri ambayo tumeitazama.
Tukimtazama coach Pep Guardiola Juma Mnene, tuliona alifanya substitution na kutoa baadhi ya wachezaji, lakini kumuingiza miongoni mwa alimuingiza Victor Akpan.
Victor Patrick Akpan.
Nadhani mwalimu aliona nini haswa kwenye kumuingiza Victor Akpan wakati ushindi ulikuwa ni mwembamba kabisa wa goli 1-0?
Aliingia kwanza Nasro Kapama over Pape Sakho ambaye aliumia. Imekuwa ni bahati mbaya sana kwa Simba, ni kama majeraha yanawaandama hivi. Peter Banda aliumia pia dhidi ya Singida Big Stars. Leo ameumia Pape Sakho kumaliza mechi, akaingia Nasro Kapama. Ilikuwa ni mabadiliko ya lazima, haikuwa ni technical change ama tactical change, ilikuwa ni lazima atoke Sakho. Lakini Victor Patrick Yapan nafikiri alikuwa anampa nafasi ya kucheza angalau aweze kucheza. Ni mechi ambayo ilikuwa imeshafika mwisho, Simba haoni tena kama wanaweza akafunga goli, na kama uligundua kabla ya goli Simba walikuwa very aggressive, walikuwa wana speed, tempo ni kubwa ya mchezo, wanagonga kulia kushoto, wanaingia, wanajaribu kuingia kwenye njia ya Ihefu wanazuia. Baada ya kupata goli ni kama tempo ya mchezo ikashuka, na kwa namna ambavyo Ihefu walikuwa wanacheza nyuma ya mpira wengi, Simba walikuwa hawana tena uwezo wa kuweza kuingia na kupata goli la pili au la tatu, na wao walishajua kwamba hii mechi ni ngumu, so let us enjoy. Wakaipozesha timu na tempo ya mechi kashuka, wakaanza kucheza mpira wakiamini kwamba we can win, kwa sababu Ihefu wanashambulia wachache, wakija kwetu wako wawili watatu, na mara chache zilizofika hawakuwa na uwezo wote wa kuweza kuingia katika 18, na kama waliingia bado walizuiliwa. Kwa hiyo mabadiliko yale nafikiri kwa ni kumpa nafasi Victor Patrick Akpan na yeye acheze au nje uwanja bana. Kwani yeye kaa nje kwa nini?
Kipindi cha kwanza Mwamba Malila tunaonekana kama Ihefu alidominate mpira eneo la katikati. Hapa nitamzungumzia Papi Kabamba Tshishimbi. Umemwonaje?
Papi Kabamba Tshishimbi, Estadio de Benjamin Mkapa anapajua.
Kashacheza akiwa na Yanga, akaondoka akaenda AS Vita Club ya Kinshasa DRC, hakuwa na wakati mzuri sana, akarejea Tanzania akacheza Kitayosce ambayo inacheza Championship, amejiunga na AF, bado ana struggle. Sio Shishimbi yule nipe mali nikupe naitaka tucheze, yule mtu duma ambaye ana command eneo la kati kwamba mimi ndo nayeamua timu nicheze kulia icheze kushoto. Alikuwa yuko na uamuzi mgumu sana wakati ule akicheza Yanga kwenye ubora mkubwa eneo la kati. Yaani wewe ukiangalia unaona tu rasta zinapepea tu, yaani unaona mchicha ule kichwani Kabamba anatembea eneo la kati. Of course leo timu yake ya kucheza vizuri kwa maana ya kupossess mpira, walikuwa wanacheza kwa kujilinda sana. So katika mazingira kama yale kuonekana kwa kiungo kama Kabamba Shishimbi na namna ya uchezaji wake, kwa sababu yeye anapenda zaidi watu wacheze mpira na alikuwa anacheza namba 8, ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu Simba walikuwa wameuchukua mchezo kwa asilimia kubwa. So kuona kiwango chake ni kumuonea, lakini kwa overall performance ambayo amekuwa nayo katika mechi za AF si nzuri kwa maana ya hata kulinganisha na kiwango alichokuwa nacho wakati ule. So ana kazi kubwa ya kufanya, ana kazi kubwa ya kuimprove kiwango chake, isaidie AF kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao nadhani Juma Mwambusi anawategemea akina Obrey Chola Chirwa Buffalo Striker, akina Joseph Petro Mahundi, ni wachezaji ambao wamecheza kwa kiwango kikubwa, nafikiri wewe unajua. Kwa hiyo unapokuwa nao wale unabidi wakusaidie sana, na mtu akiona kwenye makaratasi James Etua, Hassan Mwasapili, akiangalia kuna Niko Wadada, ni Vatigere, kuna Kabamba Shishimbi, kuna Chola Chirwa. Sasa ukienda kwenye msimamo kwa mwisho unasema jamaa wanashikamkia imekwaje? Yaani timu bora sana kwenye makaratasi. Nafikiri wanahitaji ku pull out kwa sababu pull up socks wasipoangalia kwa wakapiga U-turn.
Rafiki yako ameteseka kweli kweli leo hii. Enoch Inonga Baka kumkaba Obrey Chirwa.
Kwa Mkapa. Obrey Chola Chirwa Buffalo Striker, unajua Chirwa ana nguvu na anapenda kugongana.
Unadhani
Sio maana nyingine ya kugongana, nazungumzia uwanjani. Au sio bwana? Wengine wanaweza kusema vitu vingine bwana. Chirwa ni mtu ambaye haogopi kuja. Ni striker mwenye kiburi, ni striker arrogant, striker ambaye niko na mali na kuja, ana nguvu mguuni, ana nguvu mwilini. Atakuja tu. Na Inonga leo amekumbana na mwanaume, na yule akiwa kwenye ubora ni mwanaume. Tumemwona akiwa Azam ana force sana. Ndio maana mimi napenda kumuita Buffalo Striker. EF nako anasukuma na Mungu the same. So kumkaba Chirwa ni ngumu kweli kweli, unahitaji uwe na msuli. Inonga nafikiri leo ameona kwamba kuna kidume, ingawa hajafunga lakini amepata changamoto nzuri na tumeenjoy kuona battle ilikuwa ni nzuri sana, ingawa Simba walikuwa bora over EF ambao walikuja kwa kudefend, so Simba akawa hawana madhara makubwa ambao wanayapokea kutoka kwa EF.
Tutazama kwenye msimamo wa ligi wa
Ngoja basi mwanamke aulize bwana, mbona vipi bwana? Wewe una ndevu kama mimi. Uliza bwana.
Twende mwanamke.
Uliza bibie.
Mchezo wa pili Mchezo wa pili Simba wanamkosa Clatous Chota Chama.
Swali utauliza bwana. Naam, naam. Ehe.
Unafikiri kwenye mchezo wa leo kulikuwa kuna advantage kubwa sana ya kuwepo Chama?
Unajua unapozungumzia mtoto wa mzee Clatous Chama, Clatous Chota Chama, unajua baba yake Chama anaitwa Clatous Chama, na unazungumzia mchezaji mkubwa mwenye funguo mara nyingi kwa Simba. He is a master, unajua eh? Na akiwepo uwanjani Simba wana enjoy. Ukiwa na Chama Simba wana enjoy kuanzia jukwani mpaka wachezaji wenzie. Ni mtu ambaye ana akili kubwa ya mpira na anafikiria mara tano ya mtu wa kawaida. Sometimes unaweza ukalaumu, Chama kwa nini asingetoa pasi? Lakini akadelay mechi akaenda akatoa pasi ambayo watu wote wakanyanyuka na kumuimba yeye. Yaani kuna mtu mwingine amefunga lakini wanaimba assist kwamba aliufanyaje mpira. So kumkosa kwa suspension ya mechi tatu ni pigo kubwa kwa Simba. Niliangalia walivyocheza na Singida United, Simba walimhitaji sana Chama, na ndio maana kwenye ile pre-match press conference watu walimsikiliza Juma Mgunda alisikitika sana kumpoteza Chama katika dakika siku moja kabla ya mechi, na anajua kwamba ni mtu muhimu kwa kiwango gani. Mechi ya leo pia kwa Mkapa ambako Simba wanatawala mpira unahitaji brain kubwa ya Chama kufungua njia ambazo AF walikuwa wamezuia. Trust me, kama Chama angekuwepo kwenye mechi ya leo na AF anacheza mid block, yawezekana Chama angeweza kumsaidia Moses Phiri General, ambao saluti leo ameisikia tu kwenye wimbo wa Alikiba. Hamna saluti.
Tungeona goli zaidi ya moja.
Siwezi kusema hivyo, hii ni football, lakini tungeweza kuona usaidizi mzuri kwa kina Moses Phiri kwa sababu Chama hii the master na ana uwezo mkubwa sana wa kucreate nafasi na hata mipira hii ya free kick ni mzuri sana kupiga.